Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Felix Mpango amesema katika kuhakikisha Tanzania inaenda na mabadiliko ya huduma za afya, imejipanga zaidi kuwekeza kupitia hospitali zake. Akifungua mkutano wa madaktari bingwa wa moyo Afrika katika hoteli ya Golden Tulip, amesema magonjwa ya moyo yamekuwa yakiongezeka na kuchangia vifo vingi, hivyo serikali imeona kuwa kuna kila sababu ya kuimarisha taasisi kama hizo pamoja na hospitali zake kote nchini ili kupunguza athari zaidi.
And in response to this situation, several preventive measures and care have been taken by the government of Tanzania to deal with cardiovascular cases. And if I may mention, they include the following. One has been to strengthen the Jakaya Kikwete Cardiac Institute through establishment and strengthening of surgical services, including open heart surgery.
Waziri wa Afya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ummy Ali Mwalimu na Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Khamis Hafidh wamehimiza wananchi kufuata ushauri wa madaktari katika kuacha matumizi ya pombe na kuzingatia ulaji wa vyakula ili kuepuka magonjwa ya moyo na figo ambayo yamekuwa na gharama kubwa katika matibabu yake.
Watanzania wanafanya mzaha na mafunzo ya Profesa Janabi. Lakini naomba sana nitumie uwepo wa kiongozi wangu mkuu wa nchi kuwahimiza kubadili mtindo wa maisha, ikiwemo kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, kufanya mazoezi na kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi.
Shukuru kwamba leo mkutano huu wa Heart Team Africa umefanyika Zanzibar. Watu wengi watapata mwamko kwamba maradhi ya moyo yapo na yanapoteza vifo kwa watu wengi, lakini wataalamu wetu wanafanya kazi kila uchao kuhakikisha kwamba kwa yule anayepata maradhi wanamtibu. Ningeomba waandishi wa habari sote tuwe mabalozi katika kuhakikisha kuambia wananchi wetu kwamba maradhi ya moyo na mengine ni maradhi yanayolindika. Mwananchi akiweza kuheshimu taratibu zinazotolewa na madaktari, ule utaalamu, basi anaweza akaepukana na maradhi haya.
Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Peter Richard Kisenge, amesema ukubwa wa tatizo la ugonjwa huo umepelekea serikali kuanzisha taasisi hiyo ambayo ni mfano wa Afrika Mashariki katika kutoa huduma bora. Mkutano huu ni wa pili kufanyika na wameshirikisha zaidi wataalamu 500 kutoka mataifa mbalimbali. Miongoni mwa mada watakazojadili ni namna ya kujikinga na ugonjwa wa moyo.
Tumeandaa mkutano mkubwa. Huu ni mkutano wetu wa pili ambapo una washiriki zaidi ya 500 na uwakilishi wa nchi 30. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu amewekeza kwa kiwango kikubwa sana kwenye vifaa vya magonjwa ya moyo na lakini rasilimali watu. Sasa nia ya mkutano huu kwanza ni kuwajulisha watu kwamba nini taasisi inafanya ili kuongeza tiba utalii, lakini vile vile elimu tutakayoipata hapa itatoa mafunzo kwa madaktari wote wazawa ili waweze kwenda kuwahudumia watu kwa magonjwa ya moyo. Lakini mada ya tatu ambayo itafanyika ni jinsi ya kujikinga na haya magonjwa ya moyo.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayani Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.